Adija mke wangu, nakuomba urudi nyumbani.
Niambie.
Nakupenda sana mpenzi wangu. Nateseka mwenzio, naumia kwa ajili yako. Nakuomba urudi nyumbani tafadhali.
Hivi lijitu zinakuingia kweli akili? Eh? Wewe wakuwa na mimi sasa hivi? Eh? Hivi wewe wakati huo mimi na wewe tunaishi, vituko vilivyokuwa unanifanyia, ulizani kwamba mimi sina moyo? Eh? Wewe ndio mwenye moyo tu? Eh? Mimi mwenyewe nilikuwa naumia, eh? Nishakwambia kuanzia leo siwezi kurudiana na wewe, ushakuwa ex. Hebu jiangalie ulivyochoka, eh? Mimi wakuwa na wewe kweli? Hapo ulipo nanuka jasho, eh? Hiyo boxer yenyewe ukiangalia tangia miezi mpaka leo. Wenzao wanatumia na wanaweka hapa mifunguo ya magari, wewe unaweka funguo wa geto. Na hizo pete rafiki yangu kama machinga, eh? Simu yenyewe unatumia kiswaswadu ndugu yangu, eh? Wenzao wanatumia smartphone, eh? Hebu shika. Lijitu nishakwambia mimi na wewe. Kwanza nishakwambia mimi na wewe hatuwezi kurudiana. Umenielewa? Mimi natembea na watu wenye magari, wenye vitambi vyao wananukia vizuri, eh? Wewe ni mikosi tu, kusimama na wewe hapo kwangu wewe ni mkosi, eh? Unanipotezea tu bahati zangu, kuanzia leo usiniite.
Adija, Adija, Adija mke wangu.
Ametoswa.
Ni kijana wetu yule.
Inabidi tukamwelekeze.
Twende. Kijana, kwa kile kitendo tulichokiona kule, tumeumizwa sana sana. Sisi kama wazee wako tumeumia. Sasa ili tukusaidie, subiri tujadiliane mimi na mzee mwenzangu tujue tunafanya nini.
Acha tujadiliane dakika moja.
Moja tu.
Twende mzee.
Sasa yule kijana, mimi nachowaza ni kitu kimoja.
Yeah. Ni kabisa mzee mwenzangu.
Uende yule kijana hampelekei miti.
Hii inamaanisha mti
Yaani mti. Sijajua sasa shida itakuwa labda ndio hiyo mzee mwenzangu.
kubaba. Yaani wewe utakuwa unazingua, twenzetu tukamwambie.
Twende tukaongee naye.
Lazima.
Sasa tumekaa tumejadili kitu hiki kimoja. Mtoto yule unampelekea miti.
Mzee, nampelekea mti mti.
Mti unampa, ila unaelewa jinsi ya kumpa mti.
Mzee, mti mti mzee.
Kama unapiga mti hamna shida. Sikiliza, tuzungumze kidogo.
Tusubiri tena.
Tunakuja, tupe 1 minute.
Subiri tu, utapata kitu.
So hapa jibu lazima lijulikane.
Sasa
Kingine nachoona mimi hapa, ile inamaanisha hii nyonga yake ni ngumu.
uende hapa ndo shida kiuno.
Sasa kiuno kama hicho ukiwa nacho hichi ndo chenyewe.
Yaani kiuno ndo msingi wa mzima wa kila kitu.
Hata kwenye baiskeli pedeli ndo kila kitu.
Kina nyongo, kina nyongo, kina nyongo.
Twende tukamwambie.
Twende bana.
Maliza hapo. Sasa kijana wetu, tumekuja na jambo lingine tena. Inamaanisha wewe unapiga hii.
Miuno unayo?
Miuno imo mzee.
Miuno ipo kweli?
Ipo mzee, miuno si unaona mwenyewe.
Hebu zungusha.
Si unaona mwenyewe mzee.
Embu zungusha.
Zungusha tena.
Zungusha mzee mwenzangu.
Miuno kweli imo mzee mwenzangu.
Kubaba pake.
Mzee kitulizo humu kimo kiuno.
Bado itakuwa kuna kitu. Aweza kumkataa hivi hivi.
Kuna kitu.
Tujadiliane.
Dakika moja.
Tunakuja tena.
Je, utapata jibu tu wewe. Wewe subiri, wewe jibu utapata. Sasa
Mzee mwanza, kila kitu inaonekana yule anajua. Miuno anapiga, mti anachapa. Nini kingine?
yule kijana ananifanya nachanganyikiwa.
Yaani mimi ndo ananichanganya kabisa ubongo wangu.
Yaani napata makelele, napata makelele. Sasa yule ana kidogo, kidogo. Twende kidogo.
Sasa tumerudi tena.
Sasa tumekaa tumefikiri, huenda labda kuna vitu baadhi havijakaa sawa. Vipi? Mashine hiyo ni kubwa ama ndogo? Angalia, angalia pale, angalia ba.
Kidogo mzee.
Ndo tatizo hilo.
Shida iko hapo.
Na watoto wa siku hizi wanapenda mashine. Mtoto kautaka mashine.
Wanapenda mzigo uliovimba, uliorefuka.
Sasa mzee mwenzangu, cha kumsaidia nini hapa? Inabidi tukampe jitihada aiongeze mashine, aikuze.
Aikuze. Twende ukakuze, twende tukakuze mashine wewe.
Twende, twende ukakuze sasa.
Tukakuze mashine.
Kuza mashine.